Majina naitwa Dano Rembe, ni microbiologist by profession, ni co-founder na current managing director wa NovFeed Company. NovFeed Company ni kampuni ambayo ilianzishwa kwa ajili ya kutengeneza chakula mbadala cha samaki kwa kutumia protini mbadala ambayo ni funza au black soldier fly larvae. Nimekulia kwa uncle wangu, Uncle Steve, ambaye alikuwa ni mfugaji wa samaki. Nilikuwa nikimwona changamoto alizokuwa anapitia, akikaa hivi alikuwa ana complain kwamba anafuga samaki lakini the return sio ni ndogo kuliko ile the investment. Kwa growing up nikiwa university ndo ile sasa naanza kusoma soma kuelewa na kuja kugundua kwamba kumbe this might be a very challenge sio kwa uncle wangu tu, lakini ni kwa wafugaji wengine wote wa samaki. Kwa ndo nikaona kwamba this is a real existing problem na I can solve it. Kwa discouragement kubwa ambayo mimi nilikuwa naipata nilipokuwa nimeanza nilikuwa ni ile kwamba this thing won't work. Wengine walikuwa wananiambia kwamba if you don't have money you will never, I mean, you will never succeed. Automatically this thing, yani unapoteza tu muda wako, at the end of the day you will come and look for a job. All that didn't stop me. Nilikuwa ninaona kwamba I am more than that, yani wanachoniambia ni chepesi kuliko kile ambacho msukumo nilionao ndani yangu ya kufanyia kazi ndoto yangu. Nilivyokuwa nimeamua sasa kwamba I'm not going to look for a job, I'm going to make this my full-time job. Nitafanya research, nita come up with a MVP ili niweze kufanya commercialization. Kwa it took me more than 2 years of R&D. Sasa nikiongelea faida naiongelea in a very wide range kwetu sisi, yani faida zimekuwa sasa kuanzia kwenye community kwenda kwenye mpaka yule, yani the whole value chain, kuna faida kubwa sana. For example, tukianza na kwamba sisi kuproduce maggots, tunakusanya mauchafu kutoka kwenye mazingira. Yale mauchafu, food waste, mabaki mabaki yale yote ya vyakula yalitakiwa yaende kwenye dump site yakafanya environmental destruction, yakapollute maji ambao watu wanayanywa, but we are now collecting all the waste, tunazirecycle kuproduce larva. Kwa we are first impacting the environment, but number two, tuna create employment kwa sababu the whole process ya kucollect waste tunakuwa tunaajiri watu. Lakini pia tumeweza kusaidia sasa upatikanaji wa chakula ambacho kiko very affordable, kiko very nutritious na digestibility yake iko on point, yani ni nzuri sana. Kwa sasa tunauza kilo USD 0.95 compared na ambacho kilichopo kinauzwa USD 1.25. Impact yetu kubwa pia ambacho tunaiona kwenye upande wa health ni kwamba sasa tatizo la malnutrition linaenda kupungua kwa kiasi kikubwa. Apart from kwamba chakula kile dagaa na soybean haiendi tena kutumika kumlisha samaki anayefugwa, sasa inabakia kwa ajili ya mwanadamu. Natamani kufika sana mbali na yani nia yangu kubwa ni kuona kwamba naacha alama kwamba na create impact to the community surrounding me, to the Tanzania na global at large.